Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha leo. Leo hii kutakuwa na mjadala wa namna moja hivi unaohusu maisha ya Ibrahimu, hasa ile siku za mwishoni mwishoni. Kabla hatujaendelea, naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwamba kila itwapo leo unatuwazia mema. Asante kwamba unatusaidia kujifunza mambo mengi yahusuyo ufalme wako, na kwa njia hii ikiwa sisi pia tunapenda kuishi na kuwa wafuasi wako, basi kwa kile ambacho tunafundishwa kupitia neno lako tunaweza kufuata na kuishi kama vile unavyopenda. Muda huu tunapoanza kipindi hiki, naomba kwa ajili ya kila atakayekwenda kusikiliza, mfungue macho na ufahamu na umjalie kutulia katika mapenzi yako licha ya changamoto atakazokutana nazo, kwa Yesu Kristo. Amen. Ndugu zangu, kwenye maisha ya utumishi kuna changamoto za aina mbalimbali, na kuna wakati changamoto zinatoka nje kwa watu ambao wako kinyume nasi, lakini kuna wakati changamoto zinaweza kuja kutoka kwa wale watu ambao tunaweza kufikiri tuko pamoja, lakini kumbe katika kutimiza mapenzi ya Mungu sivyo. Tunahitaji kuwa makini. Sasa kwenye Biblia kuna tukio moja linamhusu Ibrahim ambalo liko na utata kwa namna moja au nyingine. Sasa katika utata huu tunaweza kujifunza mambo mengi kuhusu utumishi wetu na kuhusu ufuasi wetu kwa Mungu, lakini pia kuhusu watu tunaoishi nao, watu wa karibu. Natenganisha ufuasi wetu na utumishi wetu kwa sababu utumishi unajitegemea na ufuasi unajitegemea. Mtu unaweza kuwa mtumishi, unamtumikia Mungu, lakini usiwe mfuasi wake. Ndio maana Yesu alisema vizuri kabisa kwamba mtu akitaka kunitumikia na anifuate. Nitasoma mistari mitatu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 23. Basi umri wake Sara ulikuwa miaka 127, ndio umri wake Sara. Sara akafa katika Kiriath Arba, ndio Hebron, katika nchi ya Kanaani. Ibrahimu akaja kumlilia Sara na kumwombolezea. Akaondoka Ibrahimu kutoka mbele ya maiti wake, akasema na wazawa wa Hethi akinena haya. Huko itaendelea, lakini ile mistari miwili ya kwanza imetupa picha nzuri kwamba Ibrahimu alifiwa na mkewe, na hapa anapofiwa tunaambiwa kwamba alikufa katika Kiriath Arba, ndiyo Hebron. Nilikuwa naangalia kwenye ramani Hebron iko wapi, kwa sababu ukiangalia tukio linalotanguliwa na hili ni ile habari ya Ibrahimu kumtoa Isaka kama kafara kule Moria kama alivyokuwa ameelekezwa na Bwana. Hatujui na hatuambiwi kwa wazi kwamba huyu mzee kumwondoa Isaka pale nyumbani walipokuwa wanakaa kwenda kule kwenye sehemu ya kutolea kafara kama ilikuwa rahisi au ngumu. Hatuambiwi vizuri hapa, lakini kilichopo ni kama vile mzee alilazimika kutoroka na kijana, na kama aliondoka kwa amani, basi ni lazima kwamba alimpiga pingu mkewe, yani alimwambia habari ambazo sio za kweli, kwamba tunakwenda kutoa sadaka, tunakwenda kufanya ibada. Lakini huko njiani inavyoonekana hata kijana mwenyewe hakujua wanakwenda kufanya nini. Ndio maana anauliza, baba, tuna moto, tuna kuni, lakini huyo mwanakondoo wa sadaka yuko wapi? Na baba anajibu kifalsafa, Bwana atajipatia, Bwana atatoa. Ile tukio la kule Moria la Isaka kukamatwa na kufungwa na kisha kuwekwa kwenye madhabahu tayari kwa kuchinjwa linaonekana kumshtua Isaka.
Lakini pengine Isaka sio sana kuliko mama yake akiisha kupata habari kwamba wataalamu na wachunguzi wengi wa maandiko wanasema kwamba hii habari ya Ibrahimu kukaa Beersheba na halafu Sara kufa huko Hebron ni kama baada ya lile tukio hao wawili walitengana. Yaani mama aliona kwamba huyu baba hapana, kama anaweza kudiriki kumuua mtoto wake wa kuzaa, mtoto wake wa pekee, tumemsubiri na kutumia kila njia za kila namna, halafu mwenzangu anataka kumuua. Mshukuru tu huyu Mungu ambaye amemponya kimiujiza. Sasa katika hali hii inawezekana kabisa kama wanavyosema kwamba Sara aliona kwamba siwezi kuishi na mtu wa namna hii, aliamua kuondoka. Sasa aliyeondoka ni Sara au ni Ibrahimu, mambo hayakai wazi, lakini kwamba baada ya lile tukio Ibrahimu alikwenda Beersheba na kwamba Sara alikufa Hebron, hiyo iko wazi. Maana yake hizo sehemu zina umbali wa kutoka sehemu moja kwenda nyingine ni kilomita 47. Kwa wale wanaoishi Njombe ni kama umbali wa kutoka Kidugala hadi karibu na kule stendi mpya hivi, maana yake kilomita 47 hizo. Hawa ndugu wametengana hivyo. Sasa kama hivi ndivyo ilivyo, tujiulize nini kilichopo? Je, katika kutekeleza na kuishi mapenzi ya Mungu ni wakati wote tutakubaliana na rafiki zetu, ndugu zetu, wapendwa wetu, au tunachukulia tu kwamba wale watakaokuwa kinyume na kutufanya tutii mapenzi ya Mungu ni wale tu wanaotupinga? Jambo hili liko wazi. Nafikiri kwamba hata tukikaa na kuangalia kwenye maisha yetu ya kawaida, kuna wakati ili tutii mapenzi ya Mungu ni lazima vile vitu tunavyovipenda ambavyo kwa kawaida viko kinyume na mapenzi ya Mungu tukae navyo mbali. Vinginevyo kutimiza mapenzi ya Mungu hakupo. Na hii inataka kutuambia kwamba ikiwa hata baba wa imani mwenyewe alilazimika kukaa mbali na mkewe, sasa hapo sijajua aliyekaa mbali na mwenzie ni yupi, lakini kinachoonekana hapo ni kwamba wawili hawa ni kama maisha yao, mmoja alikaa kule na mwingine alikaa kule, kwa sababu tu ya Ibrahimu kusimama katika mapenzi ya Mungu. Kumbe kutimiza mapenzi ya Mungu sio jambo lele mama. Litatuondolea marafiki, litatuondolea watoto, linaweza pia kutuondolea wenzi, wazazi na kadhalika. Nimewahi kusikia ushuhuda wa mtu mmoja ambaye akiisha kuitwa na Mungu ili amtumikie, wazazi wake walimtenga. Pap! Watu wa Dayosisi ya Kusini watapata neema ya kumsikiliza mtu huyo mwakani. Atakuja kuzungumza nao na anaweza kuwasaidia pia kuelewa. Lakini pia nimewahi kusikia na kusoma habari za watu wengi tu ambao wakiisha kuamua kumtumikia Mungu, yani rafiki zao wa karibu waliona kama huyu amepotea vile, kwa hiyo walimtenga kabisa, tena wanamnyang'anya na kumfungia milango ya kila namna. Kwa wanaosoma na kufundisha historia ya kanisa watakuwa wanafahamu habari za Francis wa Assisi, na ni mgogoro huo huo aliopata Martin Luther ambao tunamuita kwamba ni mwanzilishi wa madhehebu ya Kiluteri. Kwa hiyo katika kutimiza mapenzi ya Mungu kuna changamoto za aina yake. Lakini kwa wale ambao wanapenda kutimiza mapenzi ya Mungu, wamwangalie na kumwelewa Yesu vizuri anaposema katika ile Luka sura ya 20, sura ya 14 sijui. Anaposema kwamba mtu akitaka kumfuata na ajikane mwenyewe. Labda tu niangalie na kuhakikisha mistari, nisije nikawalisha watu njugu hapa. Luka 14 nasema ni Luka sura ya 14 mstari wa 25 na kuendelea. Mistari inasema kwamba makutano mengi walipokuwa akimfuata, naye aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kule kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 anasema kwamba hakuja kuleta amani, amekuja kuleta upanga kati ya mama na binti yake, kijana na baba yake, mtoto na wazazi na kadhalika. Huu mgogoro hauji automatically, unakuja pale ambapo kuna mambo tata, lakini ni lazima mtu usimame katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwenye kusimama mapenzi ya Mungu hakuna kumfurahisha mtu. Ninapofundisha mahali fulani, niliwaambia watu kwamba kuna sheria tatu ambazo mwanadamu anatakiwa kuzifuata. Heri yake kama hizi zote tatu zitakwenda pamoja, lakini ikitokea ya kwanza inakwenda kinyume na ya pili, hii ya tatu itamsumbua, kwa sababu hizi mbili, ya kwanza na ya pili, zinamtaka huyu wa tatu azitii. Sheria ya kwanza ni mapenzi ya Mungu, sheria ya Mungu. Na hii sheria ni ile ambayo tunasema kwamba ni hekima ya Mungu ambayo Mungu ametutaka tuishi kwayo. Na wale wanaoifuata vizuri hii sheria ya Mungu, mapenzi ya Mungu, hekima ya Mungu, maisha yao yako vizuri. Sheria ya pili ni miongozo ya jamii. Hii inaweza ikawa ni sheria ya nchi, katiba ya taasisi fulani na kadhalika. Na halafu sheria ya tatu ni uhuru wa mtu, maamuzi, maisha anayoyaishi. Kama sheria za jamii, taratibu za jamii, katiba au chochote kile ambacho jamii imeweka kama utaratibu kitafuata mapenzi ya Mungu, basi huyu watatu anaweza akawa kwenye sehemu nzuri, kwa sababu sheria ya jamii na mapenzi ya Mungu vinakwenda pamoja. Lakini kama huyu anayetaka kuishi maisha ya uhuru wake anakwenda kinyume na matakwa ya jamii, basi jamii itamwajibisha kwamba wewe unavunja sheria ya Mungu, unavunja sheria ya jamii. Na inapotokea kwamba sheria ya jamii inakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, huyu mtu hata kama angetaka kutii mapenzi ya Mungu, sheria ya jamii au utaratibu wa jamii au taasisi, ile katiba yake, kwa kuwa inakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, huyu mtu atakuwa njia panda. Atii kipi? Atii awafurahishe watu au amtii Mungu? Wale wenye hekima sawasawa nyakati zote huwa wabadilishi msimamo. Na hapa ndipo tunapomwona Daniel na jamaa zake wakiwa kidedea kusema kwamba jamii inifanye lolote inalotaka kunifanya, lakini mimi na mapenzi ya Mungu hatuachani, nitatii tu mapenzi ya Mungu. Uhuru wake alipenda kuutumia kufuata mapenzi ya Mungu. Sasa hiki ndicho ambacho ninakisema hata kwenye utumishi wetu. Pale ambapo utumishi wetu tunapenda ufuatane na mapenzi ya Mungu, tutumike pamoja na Mungu, na wakati huo huo ndugu, marafiki au wafanyakazi wenzetu wanapenda tufanye kinyume, ni kwamba ama tutachimbiwa mashimo, ama tutafukuzwa, ama tutatengwa na kuchukiwa na kuona kwamba sisi ni adui zao, ile tu kwa sababu tunapenda kusimama katika haki. Kwa hiyo jambo hili tuliangalie tangu kwa mzee wetu wa imani, Mzee Ibrahim, kwamba yeye alichokiona ni kusimama na mapenzi ya Mungu hadi dakika ya mwisho bila kujali kwamba ndoa yake itakuwa hatarini. Sasa hapa unakuja utata wa pili kwamba okay, inakuwaje kwa siku za leo pale ambapo ningetaka kutii mapenzi ya Mungu na halafu mtu wa karibu nami, mwenzi au watoto, wanakuwa kinyume na hicho ninachotaka kukifanya, na najua kabisa kwamba na uhakika ya kwamba haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo penye utata panahitaji hekima ya pekee. Na ili kujua kabisa kwamba huo ndio uhakika, kama jambo limeanza na Mungu mwenyewe, ndugu yangu, Mungu huwa hamwachi mtu njiani. Atakomaa na wewe hadi dakika ya mwisho. Kwa hiyo wewe komaa na huyu Mungu ambaye umeanza naye. Hakuna jibu la mkato hapo. Kama imani yako umeweka kwa Mungu, simama na huyo Mungu aliyekupa hilo jambo, atakuonesha njia ya namna ya kutoka. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu, kwamba katika utumishi wetu kuna changamoto ambazo tunazikuta na tunakutana nazo, ama kwa wale wanaotuzunguka, kwa mabosi wetu, au kwa wale tunaowaongoza. Lakini ikiwa lengo letu na haja yetu ni kumtumikia Mungu, basi tusilegeze kamba. Tuone ya kwamba tunasimama peke yetu mpaka mwisho. Bwana hawezi kutuacha. Mungu akubariki. Amen.